Safi bana, ni aje? Natumai kwamba unazidi kuenjoy Jumatatu yako ya tarehe 21 Agasti mwaka 2023. Kwenye habari za hivi punde ambazo zimeweza kufika kwenye kituo chetu ni kwamba Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa chama cha Wiper ameweza kukosekana kwenye mazungumzo ya bipartisan. Nakumbuka kwamba Kalonzo ndiye anaongoza timu nzima ya Azimio la Umoja wa Kenya, kwa sababu unajua kwa kila mirengo kuna wale ambao ni viongozi. Azimio ni Wiper leader ambaye ni Kalonzo Musyoka, upande wa Kenya Kwanza ni Kimani Ichung'wah. Je, ni kipi ambacho kimeweza kusababisha Kalonzo Musyoka mpaka kuweza kukosekana kwenye mazungumzo haya ambayo Wakenya wanatarajia kuweza kupunguziwa unga, kuweza kupunguziwa ushuru, pamoja sava ziweze kufunguliwa, pamoja na vile vile kitu muhimu kabisa, vyama viachwe kuingiliwa hapa nchini, pamoja na wale ambao waliweza kuumizwa kipindi cha maandamano kuweza kupata fidia. Karibu mtazamaji wangu niweze kukupasha mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, hujaweza kukosea kabisa kuweza kutizama kituo hichi nambari moja hapa nchini ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini, matukio legit kabisa. Kama haujaweza kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media, tafadhali na kuomba unazidi kupitwa na mengi. Chukua sekunde yako moja uweze kupiga sub. Ukishapiga sub, bonyeza kengele, yani uweze ku turn on notification bell. Ukishatekeleza hayo, kuna penye wameweza kukuambia like, alafu ukitaka watu wengi waweze kujua sababu ambayo imeweza kumfanya Kalonzo Musyoka kuweza kuskip mkutano wa bipartisan talks, tafadhali na kuomba ushare kuelekea kwa group nyingi, jinsi ambavyo utaguzwa mtazamaji wangu. Kalonzo's absence from dialogue team explained. Yani bwana Kalonzo, unajua baada ya kuweza kukosekana kwenye yale mazungumzo, unajua Wakenya wengi waliweza kuuliza, je, ni kipi ambacho kinaendelea hapa? Aha. Ni kipi ambacho huenda timu ya Azimio imeweza kukata tamaa na mazungumzo ya bipartisan, kwa sababu umeweza kuona Kenya Kwanza hapa, wengine wakisema kwamba oh, waachana na hiyo mazungumzo, oh, hayana maana. Je, ni kipi ambacho kimeweza kusababisha mpaka Kalonzo kuweza kukosekana kwenye mazungumzo haya? Tupate kidokezo. Wiper Party leader Kalonzo Musyoka was notably absent from the bipartisan talks held at Bomas on Monday to deliberate on critical national matters. Umeweza kuona kile ambacho nimeweza kueleza. Wakenya waliweza kushangazwa kuweza kuona Kalonzo hayupo, na kwa sababu yeye ndiye anategemewa zaidi aweze kunyoa muungano wa Kenya Kwanza, Wakenya waliweza kushangaa, kwani ya mazungumzo yatafanyika kweli? Ukiweza kukumbuka Ndindi Nyoro alikuwa na advice bwana William Samoei Ruto hayo mazungumzo yatupiliwe mbali. Kimani Ichung'wah alikuwa anasema kwamba oh, yale mazungumzo hawataenda kuzungumzia masuala ya handshake. Tunaelewa kwamba Azimio wao kuwa wanataka handshake. Huenda ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha bwana Kalonzo kuweza kukosekana? The former vice president absence caught the attention of many given that he holds the co-chair position alongside the National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah. I think nimekuelezea hicho. Speaking to Kenyans.co.ke, KANU's Secretary for Political Affairs Frederick Okango, who has been attending Azimio meetings, clarified that Kalonzo has flown out of the country, hence his absence. Umeweza kusikia sasa, tumeweza kujua sababu ambayo imeweza kufanya Kalonzo akaweza kukosekana kwenye mazungumzo ya bipartisan. Kabla hatujaweza kusonga mbele, tuweze kujua ni kipi ambacho waliweza kujadili. Kalonzo imeweza kubainika sasa haya, kitu ambacho kiliweza kusababisha akakosekana kwenye mazungumzo ni kwamba aliweza kuondoka hapa nchini. Cha pili, kipindi bwana Kalonzo Musyoka ameweza kuondoka hapa nchini, unajua imeweza kukaa ni sadifa, yani kwa lugha ya Kimombo coincidence, kwamba Martha Karua ambaye ni kinara wa chama cha NARC Kenya naye hayupo hapa nchini. Tuliweza kuona ilikuwa ni siku gani? Ni jana ama nini? Jana ni Sunday, yeah. Kuna siku ya jana mwendo wa saa 7 hivi aliweza kuposti picha fulani upande wa Twitter akiwa anajienjoy upande wa Pretoria, South Africa. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Vile vile Kalonzo akaweza kutoka hapa nchini, yeye hajaweza kudisclose, yani hajaweza kutaja mahala ambapo alipo, na tunajua kwamba Raila Amolo Odinga na yeye hayupo nchini, alielekea United Kingdom. Yule ambaye aliweza kutangulia kuelekea United Kingdom ni Chairperson ama ukipenda mwenyekiti wa chama ama muungano wa Azimio ambaye ni Uhuru Kenyatta. Je, ni lipi ambalo linapangwa hapa? Ukiweza kuangalia viongozi wakuu wa muungano wa Azimio hawapo nchini. Nikiweza kumnukuu bwana Okango aliweza kusema kwamba Kalonzo had tendered his apologies to the committee as he is abroad for personal reasons, Okango revealed. The official explained that Kalonzo's camp had duly communicated to the Azimio that he will not be able to attend the meeting. Unaweza kuona Okango aliweza kusema kwamba Kalonzo aliweza kuelekea kwa ziara zake kibinafsi. Nadhani kwamba mtazamaji wangu unajua kuna kitu ambacho hatuelewi hapa. Siku ya Jumapili kuna mtoto wa Kalonzo Musyoka msichana, sijui anaitwa nani, alikuwa anafungua kampuni ya wanasheria, mambo ambayo ina deal na mambo na law, mawakili upande wa United Kingdom siku ya Jumapili. All of a sudden siku ya Jumatatu tumeweza kuona Kalonzo ameweza kukosekana kwenye mazungumzo ya bipartisan, huku akiwa anasema kwamba aliweza kuondoka nchini. Tunaelewa Raila Amolo Odinga aliweza kutoka Ijumaa hapa akaweza kuelekea wapi? Akaweza kuelekea United Kingdom. Uhuru Kenyatta yupo United Kingdom. Wewe si unaona kwamba hao watu waliweza kutembeleana kiurafiki kipindi ambapo huyu mtoto wa Kalonzo Musyoka alikuwa anafungua hii kampuni yake ya wanasheria, angalau kuweza kujumuika pamoja kama marafiki. Unajua marafiki, mtazamaji wangu, ni kutembeleana kipindi ambapo unafungua kampuni, kipindi ambapo tena ni kuna shida. So hawa ni watu ambao walikuja pamoja, so tumeweza kuelewana, tumeweza kuconnect. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Kalonzo hayupo nchini, Raila hayupo nchini, Uhuru Kenyatta hayupo nchini. Jumapili mtoto wa Kalonzo msichana alikuwa anafungua kampuni ya wanasheria. Wewe si unaona unaradanisha kitu hapo hivyo? Hmm? Okango further reiterated that there will be no vacuum since Azimio has fronted Ugenya MP Opiyo Wandayi to co-chair the meeting in Kalonzo's absence. Umeweza kuona? So wameweza kupea majukumu Opiyo Wandayi kuweza kuongoza timu ya Azimio kwenye mazungumzo ya bipartisan hadi kipindi ambapo bwana Kalonzo Musyoka atakaporejea hapa nchini. Nikiweza kunukuu Okango aliweza kusema kwamba the national minority leader is the substantial deputy co-chair. Once Kalonzo jets back into the country, he will resume his position, the official stated. Umeweza kuona? Kwa hivyo Opiyo Wandayi kwa siku zenye bwana Kalonzo Musyoka atakuwa nje, mimi nadhani kwamba ni hii wiki nzima, kwa sababu Odinga ataweza kurejea weekend hii ambayo tunaenda kuingia sasa. Kwa hivyo huenda Kalonzo Musyoka akaweza kurejea hapa nchini na yeye weekend. Umeweza kuona mtazamaji wangu, nadhani sasa tumeweza kuradanisha. Nonetheless, Okango did not reveal the country Kalonzo has flown out to maintain that that is a personal matter. Apart from Kalonzo, Kericho Senator Aaron Cheruiyot was also conspicuously missing at Bomas at the venue for the bipartisan talks. Umeweza kuona? So Kalonzo hakukuwa, Aaron Cheruiyot hakukuwa. Aaron Cheruiyot tunaelewa kwamba yule ni mtu mwenye unamkuta anakaa karibu karibu na rais, maybe alikuwa State House kwenye shughuli hapa na pale, unaelewa. Siku ya Jumatatu kuna rais wa Indonesia, sijui anaitwa nani, Didi something of that kind, Dodo Madodo ama nani something, kama si Madodo Madodia, alikuwa nchini. Kwa hivyo Aaron Cheruiyot maybe alikuwa karibu na bwana William Samoei Ruto. Interestingly, Kalonzo's absence coincided with Azimio leader Raila Odinga's week-long visit to the United Kingdom. It remains unclear whether Kalonzo flew to the United Kingdom to meet up with Azimio leader Raila Odinga. The former prime minister referred to his UK visit as a well-deserved period to ama of rest. Tumeweza kuona hata kama Kalonzo hakuweza kurefill ziara ya Kalonzo kuelekea upande wa United Kingdom iliweza kukuja ama iliweza kukuja kisadfa kipindi ambapo naye Raila Odinga aliweza kuelekea upande wa United Kingdom. Iliweza kukuja kisadfa kipindi ambapo mtoto wa Kalonzo Musyoka alikuwa anafungua kampuni ya wanasheria upande wa United Kingdom. So mtazamaji wangu, hapa hakuna mambo mengi, ni kuconnect tu, alafu tunaelewana kwamba Kalonzo yupo upande wa United Kingdom ambapo Raila naye aliweza kuelekea kwa ziara yake ya mapumziko. The meeting convened at Bomas today holds significant importance as technical teams from both sides were expected to agree on the agenda Before the two political camps can continue with the dialogue. Unajua kuna ile committee ambayo iliweza kuunda technical team ambayo inajumlisha Jeremiah Kioni pamoja na timu ile ingine kutoka upande wa Kenya Kwanza ambao uliweza kupewa majukumu kuweza kuagree on those issues ambazo watakuwa wanajadili kwenye mazungumzo haya. Toka muungano wa Azimio unataka ushuru uweze kupunguzwa, gharama ya maisha iweze kupunguzwa, servers iweze kufunguliwa, political parties ziache kuingililiwa kama Jubilee, pamoja na wale ambao waliweza kuumizwa kipindi cha maandamano waweze kupewa fidia. Kutoka upande wa Kenya Kwanza wanataka waweze kuzungumzia tu tayari agenda, wanataka waweze kuzungumzia jinsi ambavyo wataunda afisi ya Raila ya opposition leader, wanataka waweze kuzungumzia jinsi ambavyo watakuwa nagawa CDF kuelekea kwa maeneo county, pamoja na wanataka kuzungumza jinsi ambavyo watahalalisha afisi yake Musalia Mudavadi. Hivyo hii timu ya inaitwa technical team wanafaa kuketi chini waweze kuagree ni issues gani ambazo zinafaa kuzungumziwa. Kwa hivyo kulingana na updates ambazo ninapata kutoka upande wa Bomas, meeting ya siku ya leo haikuwe, wanasema kwamba walikuwa wanajaribu kuweza kuona pale technical team imeweza kufika, lakini bado technical team haijaweza kuleta jawabu halisi ama jawabu mwafaka la kuweza kuleta yale maswala ambayo watakuwa wanazungumzia kati ya haya ambayo nimeweza kukudokezea hapa. Kwa hivyo wakaweza kusema kwamba watakuja kupatana tena mnamo siku ya Ijumaa wiki hii, lakini technical team itapatana Alhamisi waweze kupropose yale mahitaji ambayo yatakuwa yanazungumziwa. Je, mtazamaji wangu, wewe unaona ni kipi ambacho kinaendelea hapa hivi kipindi ambapo Kalonzo Musyoka ameweza kukosekana kwenye mazungumzo ya bipartisan, na unaelewa kwamba kipindi ambapo kutoka hapa nyuma Ndindi Nyoro amekuwa akisema oh, waache mazungumzo ya bipartisan. Ukisikia Kimani Ichung'wah akisema oh, atawakalia ngumu oh, ukisikia wengine wakisema eti hakuna handshake, na tunaelewa matakwa ya muungano wa Azimio. Pili, je, wewe unaona kwamba kuna meeting fulani ambayo inaandaliwa upande wa United Kingdom ambapo Uhuru Kenyatta alitangulia, tukaweza kuona Kalonzo akaweza kufuata, tumeweza kuona Raila Odinga naye akaweza kufuata, Martha Karua na yeye hayupo hapa nchini. Je, wewe unaona kwamba kuna mkutano fulani ambao hao viongozi wanaenda wanakaa chini ama wameenda kukaa chini waweze kuona jinsi ambavyo watakuwa wanaendesha taifa la Kenya kuelekea mbele, hasa ikiweza kuzingatiwa kwamba sisi ukiweza kuangalia hao viongozi ambao wameenda kukutana kutoka upande ule wa United Kingdom ni wa viongozi wetu, mimi viongozi wetu wa Azimio. Je, wewe unaona kwamba kuna mkutano ambao wameenda kuconvene kule alafu warudi hapa nchini waweze kuona jinsi ambavyo watakuwa wanaipiga serikali ya Bwana Zakayo msasa? Sema nasi na rejea mingi zaidi. Tafadhali na kuomba kipindi ambapo unaondoka usiondoke bila kupiga subscription na bila kutuachia maoni yako. Usicheze mbali. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako nambari moja pekee hapa nchini ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaambatanishwa na evidence ambayo unaona. Usicheze mbali.